Ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha, asema Rasulullah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yubghidu kulla, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamchukia kila ja'dhariyin. Ja'dhariyin ni mtu gani? Ni mtu ambaye anajifanya yeye shupavu, katili, mwenye kuwaonea wenzake. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anataja wa kwanza huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja wa kwanza huyu anachukiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Jawadhin, halafu mtu wa pili ni mtu ambaye anakula sana kupita kipimo. Halafu watatu akasemaje? Sakhabin bil aswaq, mtu mwenye kupiga makelele katika masoko. Yani yeye ndiyo ambaye mwongeaji sana katika vikao vya kahawa, mwongeaji sana katika mikusanyiko ya watu, hasa hasa katika masoko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja hawa watu. Mtu wa tatu anasema ni yule mwenye kupiga makelele sokoni. Wa nne, jifatin billail. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu mwingine akasema, hawa watu waliotajwa, mwingine ni yule ambaye analala usiku kama mzoga. Kutokana na kitu gani? Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo? Himarin bin nahari, mchana alikuwa sawasawa na punda kwa kazi alizokuwa akizifanya. Alimin bi amri dunia, mtu huyu anayafahamu sana mambo ya dunia. Ukimuuliza leo duniani kinaendelea kitu gani, ukimuuliza leo jiografia inazungumzia masala gani, anayajua sana mambo ya dunia. Jahilin bi amri al-akhirah, lakini ni mjinga kamili, hajui chochote katika mambo ya akhira. Angalieni hawa watu wanaochukiwa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mtu anayajua mambo ya dunia yake, mashaallah, amesoma akamaliza chuo kikuu, akaijua, akajua mazingira yake, akajua hakadha na mfano wake, lakini katika maamrisho na makatazo ya Allah na namna gani ataishi hajui chochote. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, huyu ni katika watu ambao wamo ndani ya orodha wenye kuchukiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.